Hi my loves, karibu tena kwenye darasa letu la urembo. So leo nina masaa machache tu kwa kazini kwetu tunapelekwa dinner and then I need to fix my hair. Guys, I don't know what to do with my hair. Let me think. So my loves, baada ya kuhangaika muda mrefu, I just ended up to come up na hii style. I hope itatokea vizuri. But the only thing nafanya ni kusuka mabutu yangu kwanza chini.
So nasuka tu mabutu ya kawaida hapo chini just ku create base ya kushikiza sasa nywele ambazo naenda kusuka. And then nywele ambayo naenda kusuka hii hapa inaitwa Soft and Silky Afro Natural, ambayo ni twist braids, Afro twist braids, na rangi namba 1 ni nyeusi tu ya kawaida. Ni hizi nywele nilikuwa nazo humu ndani. So mabutu yangu ndo kama hivyo, nimemaliza kichwa kizima. Sikuhesabu na mabutu mangapi, I just needed kidogo. Hizi nywele zinakuwa tayari zimechambuliwa hivyo. So nahakikisha zinalingana huku na huku. Hii ni style ambayo nimekuja nime come up nayo just quick. So nafumua hapo ili niweze kushikiza hiyo nywele huko nyuma na hapo niweze kushikiza nywele yangu asilia na hiyo rasta. So nasuka hicho kibutu, alafu naanza kama butu la njia tatu kidogo tu. Okay, and then tai separate hiyo nywele hiyo niliyoifumua kama hivyo, kuigawanyisha pande mbili na yes, like that. Na hakikisha unaificha kwenye rasta, and then kuna kuendelea unasuka tu butu la njia mbili and unakaza kidogo hapo ambapo bado nywele yako asilia iko bado unaisukia, and then ikiishia nywele yako asilia unaendelea kusokota, I mean kutwist kwa kulegeza, very loose, huhitaji kufanya kwa haraka, I mean kwa kukaza, cause ikiwa loose inapendeza zaidi and inatengeneza mfumo wa msuko ambao haueleweki kama ni two twist au vipi. Huko mwishoni nitachukua hiyo nitaingizia huko kwa kutumia sindano ya crochet namna hiyo, just kuifichia. Vitakavyobaki unaweza ukavizungushia tu hapo kwenye hiyo kwenye nywele, kwenye rasta yenyewe kama ambavyo unaona mimi nafanya, just hivyo vinavyoishia ishia, just na viwrap pale. That's it my darlings. Yani hii style haina mbwembwe, haina ni nini, kama umekaa, it's a lazy style, mimi naita lazy twist because haina mbwembwe, so it's just that umekuwa na nywele, umeattach nywele somehow kwenye kichwa chako, okay?
Hi loves, so nimemaliza nywele. I had to finish. Nimefanya ile tu nilivyokuonyesha. Simple, just hizo twist, lazy twist mimi naziita. And I think nimezipenda. Nimelaza tu baby hairs and then I'm going to do makeup yangu quickly.
So kwa kuanza naanza tu uwanja namna hiyo. Mimi nachoraga wanja first, nimezichana nyusi zangu kwa sabuni. Sijaacha tradition ya kuchana nyusi kwa sabuni na kuzilaza vizuri, zinakaa vizuri nyusi zangu. And then napaka wanja. Mostly napakaga wanja huko upande wa pembeni. And then baada ya kupaka wanja napaka primer kwa sababu nitaendelea na process nyingine ya makeup. Hii is just a quick get ready with me wapenzi, so mnivumilie. It's not like kama tutorial kama tunavyofanyaga hatua kwa hatua, lakini yeah. So nimeamua nikavae nguo kabisa ili nikija kuivaa, maana hii nguo ina kabashnia kabashingo isije kaharibu makeup yangu kafuta wanja au kupata makeup. So nimevaa hii gauni nilivaa pia kwenye video yangu ya mwisho nilivyopost hapa. It just felt like kuvaa orange leo. And then baada ya kuconceal nyusi napaka hii inaitwa Glotion. Ni kama unaweza ukaitumia kama primer, unaweza ukaitumia kama foundation. And the only thing inafanya ngozi yako inakuwa ina glow. Na nimeona shade, kuna shade ya watu weupe na kuna shade ya watu weusi. Mtu mwingine anaweza akapaka hii na asipake kitu chochote juu, just to get the glow on your face, kupata glow kwenye ngozi yako. Na unaweza ukapaka hii ndani ya nini? Ya foundation. Umeona? I mean, juu, ukapaka hii chini alafu ukaja ukapaka foundation juu, ina maana utapata makeup ambayo ina glow vizuri na ngozi yako itakuwa imeng'ara vizuri. L'Oreal Paris East Africa. Ukienda kwenye Instagram, search hii page inaitwa L'Oreal Paris East Africa, wana hizi product. Umeona hii product ambayo nimepaka hiyo ya kufanya ngozi glow, sawa eh? Ni ya kutoka kampuni ya L'Oreal. Sasa hivi napaka hiyo, hiyo ni kama foundation waga naitumia, ni Yummy Blurry Powder ya kutoka Danessa Myricks. Kwa ukienda Instagram pia search Danessa Myricks, Myricks ya M Y R I C S. Okay, Danessa Myricks. Hii inaitwa Yummy Blurry Powder na yenyewe ni foundation.
Sio foundation in such, lakini unaweza ukaitumia na yenyewe kama primer afu ukapaka foundation juu, au unaweza ukaipaka yenyewe kama yenyewe. Main purpose ni kwamba inafanya ngozi yako inakuwa kama yani ngozi inakuwa kama ngozi, haiwi kama imepakwa ma foundation na makeki stuffs, okay? So nimepaka hiyo na kwa sababu this time nimenunua kidogo ambayo iko dark zaidi ya ngozi yangu, kwa hiyo naitumia hiyo kucontour pua yangu and everything. Naitumia kama kucontour, and sometimes naitumia under chini ya foundation, afu nakuja napaka foundation ya rangi yangu juu. Hii ni kavu, inakuja inakauka inakuwa kama poda, okay? So yeah, that's why inaitwa Blurry Bum Powder, Yummy Blurry Bum Powder. Kama nilivyokuambia unaipata, nenda Instagram search Danessa Myricks. Okay, Myricks sio ya MI, Myricks ya MY, Myricks. Nimeitumia kwenye macho kama eyeshadow, na unaweza ukaitumia kucontour, unaweza ukaitumia kama lipstick. Yeah, and then napaka hii pia foundation ya L'Oreal namba 355 kidogo, yani naweka vidoti kidogo just kuipa ngozi yangu utofauti kidogo, okay? Yeah. Napulizia spray kwenye brush yangu kama kawaida, and then napaka, nasambaza hivyo. Unaweza ukaona ngozi yangu nimepaka foundation, nimepaka nini, lakini still unaona ngozi imekaa kama ngozi, sionekani kama nimepaka shades 50 za nini, za products, okay? So yeah, na ndicho ambacho mimi siku hizi napenda. Sipendi kupaka foundation au makeup ikaonekana nipo too much. Sometimes unapaka for the sake of videos, picha, lakini sio kila siku. Mimi napenda nikitoka niwe na makeup ambayo imekaa kama ngozi yangu, especially huku niliko watu hawapaki makeup zile ndindi ndindi. Unakuta mtu kapaka makeup lakini ngozi yake bado iko sawa. Then napaka eyeliner. Eyeliner yangu hii pia ni ya L'Oreal. Then na spray, setting spray kama kawaida. Unaweza kuona ngozi yangu jamani ina glow. Sio ina glow, ipo yani kama ngozi yangu. Naonekana kama sijapaka makeup lakini nimepaka makeup. Na hayo mahereni yangu makubwa, and then na style tu nywele zangu po kawaida. Na hapa nilikuwa nimeshachelewa by this time. Haha, your girl is late, okay? Na nimetoka kuumwa guys. Hii ni mara ya kwanza natoka nje ndani ya siku 10. I was just inside. Naumwa, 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 nilipata kile kikohozi kigumu kibishi. It was not easy my loves, but now I'm grateful. Niko out and about, naenda kuparty. So this is me. It's winter time, lazima nivae koti la maana. So baridi huko nje sio mchezo. So nitaonyesha clips kidogo huko nikiwa huko nje. So this time I have to go. Mascara nitapaka ndani ya gari cause nimechelewa warembo. Nimechelewa my loves. This is me at the event. Tulikula, tukanywa wine, tukaimba. Ilikuwa ni Christmas party, no, Christmas dinner. Tulitolewa na bosi wetu kazini. Hawa ni wafanyakazi wenzangu. These are the drinks and everything. It was, yani ilikuwa tafrani. Buffet la maana, lakini ni Julbord. Julbord maana yake ni Christmas. Meza ya Christmas. So bye for now.